Yes, ni matumaini kwamba mko salama watazamaji wetu. Leo tuko katika kipindi cha Kapu la Siasa. Hichi ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuja kwako kila siku ya wiki Ijumaa pale ambapo ni mchanganyiko wa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na mada ambazo zimepawa kipaumbele katika taifa letu tukufu la Kenya na kimataifa. Kwa hivyo tutakuwa ni mchanganyiko wa taarifa hizi nyingi. Niko mimi ni Rajab Juma ama ukipenda Rajab Waziri, lakini siko peke yangu.
Nami najulikana kama ukipenda Harrison Kazungu, ukipenda kijana mtanashati asiyependa ugomvi na mtu, na kama ulivyosikia kutoka kwake anaitwa Rajab Waziri. Lakini unaweza kuwa unajiuliza huyu jamaa anamiliki wizara gani, lakini kuna maswali mengine ukiyafuatafuata bila shaka majibu utayakosa, manake
Kabla tujaenda sana, nataka nikupatie tu cover up ya vile vitu ambavyo vimepewa kipaumbele sana. Katika wiki hii tumeona kukamatwa kwa viongozi wa kisiasa akiwemo tukirejelea picha rasmi ya mbunge wa Mumias Mashariki pale Peter Salasya, bila kusahau George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia pale, kisha baadaye baada ya Senator Orwoba kuonyesha mapendekezo na chama pinzani, nataka tuangalie je, hatua ile ambayo iliweza kuchukuliwa na bunge la seneti kuhusiana na kutimuliwa kwake, kwa sababu ni appointment ile aliweza kupawa. Sasa baadaye baada ya kwamba ameonyesha mapenzi na chama chengine, basi nafasi ile imeweza kuchukuliwa. Pia vile vile wiki hii pia kumekuwa na uzinduzi kwa kile ambacho rais anakitaja kwamba ni affordable housing. Kuna nyumba nyingi ambazo zimeweza kupawa watu na wameweza kugawanywa, lakini kuna tashwishi inasemekana kwamba kuna watu walinunuliwa kuweza kupata kuweza kuwa wamiliki wa muda ili waweze kupost katika maphotos na nini kila kitu, lakini tutakuwa tunaangalia hapo kwa undani zaidi. Kule Tanzania, nchi yetu tukufu ya Kenya, Tanzania ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Tanzania, kuna vitu vingi vimekuwa vikijiri sana. Wanaharakati wetu wameweza kufika kule ili kusikiliza kesi ya ambaye ni kinara wa chama pinzani Chadema, namzungumzia Tundu Lissu. Kwa hivyo hayo ni mengi tena sana, kisha baadaye tutakuwa tunarudi hapa jijini Mombasa tunazungumzia hali halisi ama kaunti zetu za pwani zimejiandaa vipi kuhusiana na swala zima la weather. Unaelewa? Unajua weather, tukizungumzia weather ama hali ya anga vile venye iko pwani yetu tunaona venye ilivyo. Kwa hivyo hayo ndio masuala ambayo tutataka tuzungumzie. Back to question number 1, ndugu yangu Harrison, nikukaribishe rasmi pia na uweze kutupeleka moja kwa moja kuhusiana na kukamatwa kwa wanasiasa. Unaona huu ni mwamko wa kisiasa ama ni mfumo mpya wa kwamba sheria sasa inafuatiliziwa? Thank you.
Tukija tukizungumzia kuhusiana na swala zima la kukamatwa ama kwa kushtakiwa kwa baadhi ya wanasiasa humu nchini Kenya. Ninaweza kuzungumzia ama ninaweza kutazama jambo hili kwa njia mbili, maanake tukiona kama nikizungumza kama mwanaharakati na pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, naweza sema kwamba kama vile unavyoona katika sekta ya mziki, tuseme labda pengine nikuregeshe nyuma, kuna vile wakati mwingine wasanii wetu ama katika upande wa sanaa wakitaka kutekeleza jambo, kuna vile mpaka wa kuja na mshawasha utakofanya ule mziki wao ukaweze kusikika zaidi humu ulimwenguni na hata pia nje za nchi pia. Na tukiangalia pia katika swala zima la siasa, tunasema kwamba masuala haya si mageni. Manake ukienda ukanda wa pwani kule wanasema kwamba maneno haya wakati mwingine huwa si mageni jijini.
Jijini. Asante.
Na tunaona kwamba pia naambiwa kwamba kila mahali kuna vile ambavyo muziki inachezwa, na huu ni muziki wa kisiasa vile ambavyo tunaona kuna vile ambavyo huenda kukawa kuna ukweli ya kwamba serikali inajaribu kutuonyesha kwamba iko pamoja na wananchi, na tukija upande mwingine pia kiki za kisiasa pia wakati mwingine huwa zinatumika.
Je, unahisi kwamba mbunge wa Mashariki, Mumias Mashariki Peter Salasya alikuwa na makosa mpaka akatiwa mbaroni pale akaweza kulala seli na pia vile vile akafikishwa kotini? Wewe ukiangalia hivi, kutokana na kile ambacho inasemekana alikuwa amepost katika mtandao wake, inasemekana ilikuwa ni hate speech.
Kwa upande wangu
Yeah.
Kulingana na katiba vile ambavyo inazungumzia ya kwamba ni lazima wakati wa kutoa matamshi na kuzungumza ukaweze kuwa makini wakati unapozungumza. Na tukiangalia Peter Salasya, yule ni kiongozi ambaye anaangaliwa sio jamii yake peke yake kule anakotoka, lakini tukiona kwamba Peter Salasya ni mbunge ambaye anaangaliwa katika eneo bunge la Mumias na pamoja na nchi nzima na pia ulimwengu mzima. Kwa hivyo kama pengine ilionekana kwamba ametoa kauli ambazo ni tatanishi kulingana na katiba yetu vile ambavyo inavyozungumza na kuchukuliwa hatua, mimi sioni kama pengine Kuna makosa.
Naam. Hayo ni maoni yake Peter ambaye anaitwa kuhusiana na mbunge wa Mumias Mashariki ambaye ni Peter Salasya. Mimi naweza kusema hivi. Kama ni hatua ambayo ilichukuliwa kisheria ya kwamba kulikuwa na hate speech, of which mimi ambaye niliweza kuichanganua message ile, lakini kisheria mwanzo tutaka tujue legit ya ile information yenye alitoa. Kwa sababu mitandao ni mingi na kuna ile advance ya technology, kila mmoja ana post kivyake. Kuna Twitter handles zimefunguliwa, kuna Facebook, yani handles tofauti tofauti za mitandao zimefunguliwa na hatujui wamiliki halisi, japo kuna watu wamejisemea kwamba hao ndio wamiliki halisi. Hayo ni ya Peter Salasya. Tukirudi kwa George Natembeya, huyu ni gavana ambaye amekuja kwa kasi sana. Usisahau kwamba kuna ile anaita Tawe Movement katika maeneo ya Kakamega na maeneo mazima ya bonde la Ufa huko juu na maeneo mengine mengi sana. Amekuwa mwiba sugu sana ama kidonda sugu pale katika serikali inayotawala, serikali ya Kenya Kwanza. Amepinga sana Rais William Samoei Ruto, amepinga sana spika wa bunge la kitaifa, anazungumzia Moses Masika Wetangula pale. Ameweza kupinga sana bunge la seneti na mengineo mengi. Kwa hivyo hatua ile ilivyochukuliwa, walikuwa wanasema ya kwamba ni vita vya kisiasa, of which kosa lake kubwa ambalo anaambatanishwa nalo ni ubadhirifu wa mali ambazo zilikuwa wa pesa za mwananchi kuhusiana na 1.4 billion ambayo inasemekana iliingia kimakosa. Sijui wewe unaonaje pale?
Katika huo upande ambao umeweza kuzungumzia, tunasema kwamba ile fedha mwenyewe anasema kwamba iliingia kimakosa. Lakini tukija tukiangalia pesa zozote zinazoingia kwenye hata kwenye rununu ama kwenye simu hivi, wakati mwingi sana ni ngumu kuingia kimakosa. Na tukiangalia ile ni yule anamiliki taasisi kubwa na pesa kama ile ama kima kama kile cha fedha kusema kwamba kimeweza kuingia kimakosa, ilhali kuna process na ambazo tunasema kwamba ni lazima zikaweze kufanyika ndio fedha zile ziingie. Mimi sioni kama pengine hapo kuna ukweli, lakini kama pengine kuna evidence zaidi ataleta, bila shaka mimi naona ni lazima ikaweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu itawezekana vipi kima kama kile kikaweze kuingia tu hivi hivi tu mikononi mwake ama mikononi mwa watu hivi? Maanake hata hivi tutazungumza, tupo kazi, najua kwamba umeajiriwa, mimi pia nimeajiriwa. Haiwezekani ya kwamba amount kama ile ama wewe tayari wewe upokee kima, tuseme hata kile ni kingi, lakini tuseme kwamba tu 50,000 ama pengine hata 100,000 ikaweze kuingia mikononi mwako, alafu yule mhusika ambaye anatakikana kazi kufanya zile transactions, zile za transactions pale za nini za kutumia ile pesa, aseme kwamba imeingia kimakosa, wakati tunajua kwamba kuna signatures, kuna kila kitu na process pale zikiweze kufanyika.
Statistics. Asante. Tukitamatisha tunasema hivi, katika kukamatwa kwa viongozi wote wa kisiasa, wacha ikuwe kisheria, kwa sababu tuliona alivyokamatwa haikuwa njia mzuri, kwa sababu wao maafisa wa DCI walifika pale na wanapolisi, wakazi wakaweza kukaza pamoja. Nataka tuangalie hii video na inaonyesha hali mbaya sana kuhusiana na vile ambavyo George Natembeya ama gavana wa Trans Nzoia aliweza kukamatwa. Kulikuwa na ubadhirifu mkubwa sana wa mali, magari yalichomwa, watu wakavunja mali ambayo thamani yake kufikia sasa haijabainika. Kwa hivyo ni hali ambayo haipendezi na kitaifa hatuelekei hilo. Hatuelekei hapo. Nataka tuende katika hatua ya pili, hatua ya nguvu sana. Tutakuwa tunaangalia baada ya spika wa bunge la seneti kuweza kutangaza nafasi ya Gloria Orwoba ambayo ni seneta mteule. Basi chama cha UDA kimemtimua waziwazi. Na makosa yake makubwa ni kwamba alionyesha mapendekezo kwamba anapendelea chama pinzani na si katika mkataba wake. Sijui hatua kama hilo unaiona iko kidemokrasia ama nayo pia imeuzwa.
Itabidi nianze kwa kucheka mwanzo kabla nipate tama la maji. Umeweza kuzungumza hiyo swala, lakini kulingana na ile ya mambo tu, kama tunavyojua kwamba hii chama cha UDA tunaweza kusema kwamba, ama tukatolea mfano kwamba hii ni sawasawa tuna ni nyumba ama ni familia. Ile ni familia ya Rais William Ruto. Na tunaona ya kwamba kuna vyama mbalimbali na kila chama kiko na sheria zake. Manake hata kama pengine sijui kama pengine upande wangu ni mzazi ama bado, kama pengine wewe ni mzazi na kuona hivyo pia.
Yeah. Mimi ni mzazi mwenye sijulikani. Naam.
Kwa hiyo tukija katika hili swala zima la kwamba wamemfurusha bila, tunasema kwamba anafanya mambo ambayo hayaendani na chama.
Na kama pengine ni hatua, mimi naona kwamba kuchukuliwa si makosa, kwa sababu ukiwa kwenye nyumba ama ukiwa katika chama, sheria ni lazima ukaweze kuzitimiza. Ndugu yangu, ile ni nyumba ya wenyewe, ulienda pale ukakaribishwa, ni lazima zile sheria zote za kwenye ile familia ukaweze kuziendeleza.
Ndio.
Itakuwa vipi kama pengine sisi ni kampuni, tuko na washindani kule nje, alafu wale ambao tunashindana nao ukaweze kupata zile siri ambazo sisi tunazitumia katika kupata mafanikio? Si unaona hapo kidogo kuna vile.
Kiupande wangu mimi nasema kwamba hatua ambayo ilichukuliwa na chama cha UDA, hata japo mahakama imeweza kuweza kupunguza lile joto, lakini hatua ambayo chama cha UDA ilikuwa inachukua dhidi ya Senator Orwoba haikuwa kisheria, kwa sababu japo yeye unajua kuna ile freedom of association, kando na kwamba kuna mkataba wake na chama na kwamba chama kinakuruhusu ufanye hivi, chama hakikuruhusu ufanye hivi, lakini kuna ile freedom ambayo yeye kama Senator Orwoba ama Senator mteule anaenjoy kama Mkenya mwingine. Freedom of association. He or she can associate with anybody else as long as hadhuru mtu yoyote na yeye mwenyewe hajidhuru. Unanielewa? Kwa hivyo hatua ile ya chama cha UDA haikuwa hatua ya kisheria na haipaswi kuwa namna hiyo.
Mimi ninakuelewa tena vizuri sana, lakini tukija katika utendakazi, je, kazi zake tukiangalia ama tukizichambua, anafanya kazi kulingana vile ambavyo inastahili ama pengine ni siri anatoa? Kwa sababu unamtetea kweli ama unakitetea kile chama cha UDA na kusema kwamba pengine kilifanya makosa, lakini kivyangu mimi ninaona kwamba sio swala zuri vile.
Akionyesha mapenzi na chama chengine, wasikia yeye ni mzalendo.
Aha, aha, aha.
Kenya tumejaliwa tuna vyama takriban 200 na unanielewa?
Sasa utaonyesha vipi mapenzi na watu wengine ukisema kwamba eti katiba inaturuhusu kama tukaweze kutangamana? Sikatai katiba imeturuhusu ya kama tukaweze kutangamana hapa na pale, lakini kuna siri ambazo ziko katika nyumba yetu, ziko katika boma letu, mbona tusizihifadhi tuwapatie wale ambao ni maadui zetu? Maanake ha?
Tuachie comment yako pale kwenye comment section, sema na sisi, utuambie hii hatua ambayo spika wa bunge la seneta aliweza kuchukua iko sawa?
Ha. Manake tunavyoona kwa hivi sasa, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuja tarehe 10, ilikuwa tarehe 15, akazindua chama chake cha DCP.
Ndio. DCP.
Anasema kwamba sikiza ground.
CDIP ni DCP.
Ni DCP.
DIP ni mbolea.
Ni mbolea. Sasa tunataka tuje kuangalia, manake kile chama kwa hivi sasa kina washikadau wake ambao wako na ule mwongozo wake, na pia kuna ule utendakazi vile ambavyo uko sasa. Sasa hivi tunazungumza kwamba chama cha DCP kiko na siri zake. Hawezi kunambia mtu atoke kule kwenye kile chama. Kwa mfano tukizungumzia kama Cleophas Malala kwa hivi sasa, ambaye ndio mkurugenzi mkuu ambaye ndio katibu mkuu wa kile chama, akuje kwa chama cha UDA na kuanza kutangamana na wale watu, wakati tunajua kwamba kuna mipango ya 2027 pale ambayo inapikwa, tutakuchukulia vipi?
Tukirudi hapo kwa chama cha DCP, mpenzi mtazamaji, pale ni kwamba wameweza kuomba ruhusa waweze kupatiwa uwanja mzima wa Kasarani pale Nairobi, waweze kukifungua rasmi chama cha DCP, lakini hatujui maombi yao yatakubaliwa. Tunakuachia hapo, lakini nataka usikize tu spika wa bunge la seneti akiweza kuongea pale bungeni baada ya kutangaza wazi kwamba nafasi ya Gloria Orwoba sasa si seneta mteule tena katika chama cha UDA, aende kule ambako alipania kuenda. Tutasikiza pale. Kisha baadaye nataka tusonge kabisa katika mada ya Naam.
Kabla tusonge mbele, hii taarifa ya kwamba kiti kiliachwa wazi ni taarifa ambayo tumeona kwamba imezua mgogoro sana.
Naam. Ndio.
Imegonga vichwa vya habari na watu wengi walikuwa wamekiujiuliza sana, ama walikuwa wanajiuliza maswali, itakuwa vipi kiti cha kufanya kuteuliwa kiije kuwa wazi? Sijui pengine uliweza kukutana nazo za habari kama hizo.
Nilishaiona, lakini mimi nasema hivi. Unajua kuna vitu vingi, vingi sana katika katiba yetu tukufu ya Kenya. Inasemekana ni those seats are appointees of president. Unaelewa? Appointees of president ni kwamba hizo viti hakuna mtu tunapiga kura tuseme huyu sasa atakuwa seneta wetu mteule. Ameteuliwa tu, amependekezwa tu na rais. Nategemea na ukaribu wako na rais. Kwa hivyo kama nimekuteua kwamba wewe ukae, mfano kama mimi nimesema ninakuwa rais, nimekuteua wewe kuwa waziri mkuu. Wewe ukileta nyokonyoko mimi nakutoa.
Kwa sababu chenye kidogo watu wanajiuliza ni kwamba inamaanisha kwamba hizi viti vipo, lakini ni mtu binafsi ajisikia kwamba kama mimi namtaka waziri ama mimi namtaka Harrison, lakini viko.
Nimpatie.
Maanake tunavyoona kabisa tunavyozungumza mtazamaji ni kwamba tukae tukijua kuna hata ma MCAs pia ambao huwa wanafanya kuteuliwa.
Ma MCA, mawaziri wengi.
Ehe.
Ushaona hapa nani Justin Muturi alikuwa appointed kama waziri.
Mhm. Mhm.
Lakini baada ya kuleta songo mbingo nyingi ya kwamba haeleweki, mpaka yeye mwenyewe alikuwa anapinga serikali,
Mhm. Ehe. Ehe.
akamute na akatafuta mwingine.
Mhm. Tusonge mbele.
Bas, asante. Nataka tuangalie katika taarifa nyingine ambayo imejiri hii wiki.
Mhm.
Wakazi wengi wameweza kupewa nyumba hizi za affordable housing. Tumekuwa tukiimba affordable housing kutoka siku ya kuzindua manifesto za UDA mpaka saa hii tunaona affordable housing, affordable housing.
Mhm. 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 Mhm.
Juzi kukakuwa na ile official launching ya watu kukabidhiwa nyumba, familia nyingi sana.
Eh.
Lakini baadaye kuna video zinasambaa sana kuhusiana na kuna watu kwamba walinunuliwa waweze kupose kama wenye nyumba zile halisi.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Hatujui kuliendaje na video ziko zina watu wanaonyesha kwamba wana picha, watu wameshikilia funguo, watu wanagawanyiwa pesa na picha zilichukuliwa watu wako katika nyumba zao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tunavyozungumza, taarifa za asubuhi ya leo ikiwa ni Ijumaa zinasema ya kwamba zile nyumba amebaki mtu mmoja peke yake.
Mhm. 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 Mhm.
Sijui unaonaje swala hili?
Swala la kusema kwamba watu walinunuliwa ndio wapewe zile, maanake tukiweza kuangalia rais mwenyewe pia katika hiyo shughuli ama katika hiyo function yote ilikuwa ni ceremony na ilikuwa Mukuru kama tusijakosea, na wakawa wana celebrate pale.
Mukuru kwanza.
Nyumba zenyewe zilikuwa nyumba takriban 1080, ilikuwa ni 1080 pale ndio nyumba ambazo zilikuwa zinapeana. Lakini tukiangalia pia upande mwingine tunasema kwamba kwenye siasa naambao kwamba kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naweza kufanya kitu kizuri, lakini kwa sababu ya kwamba umeangalia huyu Harrison, hauna sababu ya kwamba mimi nitaenda kumpinga, lakini kwa vyovyote vile lazima upinge ndio uonekane kwamba pia nawe sauti yako imesikika mahali. Kwa hivyo hili swala zima la kwamba wananchi ama baadhi ya viongozi wanazungumza kuhusiana na hili swala la kupewa ama nyumba na kusema kwamba watu wamenunuliwa, sisemi kwamba ni la kweli, lakini upande mwingine linakaa porojo, kwa sababu tukae tukiona kama nyumba zenyewe si ziko, signature pia si zile, kasoro kama pengine kuna maandishi na kuna hatimiliki ama pengine kuna umiliki halisi ama halali, mimi sioni kama pengine tuta
Mimi napenda niseme hivi, kwenye hizi affordable housing kuna agenda fulani ambayo ni fiche. Mimi nataka niseme hivi ya kwamba kuna agenda ambayo ni fiche na serikali labda iweke wazi hiyo kitu ieleweke.
Kivipi?
Mtu ana own vipi hiyo nyumba? Mtu, yani Mkenya wa kawaida, mimi najua, wewe unajua, lakini kuna yule ordinary Mkenya pale nje wanaitwa mlala hoi, apate kujua kwamba hii ni affordable, mimi niko na 6K, naweza ku access vipi?
La hoya.
Na leo naweza kuja wapi, nifanye vipi? Hizi drama zenye tunaziona zinatuvunja moyo hata sisi wenye ambao tunajua. Hatuwezi wafunza wale wengine. Kwa hivyo sheria, serikali ina jukumu la kuweza kuchukua hatua kuweza kuhamasisha jamii kuhusiana na hizi nyumba za affordable, because kila county ziko sahihi.
Ukimaanisha kwamba hii ati ambayo iko kwenye akili na mioyo ya Wakenya ikaweze kuondolewa.
Naishuku.
Kwa bedhe vile ninavyofahamu ni kwamba pia kuna duration ambayo inatakikana ikaweze kutolewa, kama pengine mpaka uretire, maanake kuna savings ambazo watu wanazifanya kwa ajili ya zile nyumba za bei nafuu.
Iweze kuondolewa, yeah.
Na ni kitu kazuri ambako umeweka, kuna ni idea nzuri ambayo umeleta, na tutaenda kuivalia njuga na tukaweze kujua ile mikakati dhabiti haswa ya kumiliki hizi nyumba ni gani, kwa sababu haijawekwa wazi mtazamaji, ndio maana tumeweza kuikanyagia kwa hivi sasa.
Asante. Asante. Nataka tuangalie tu video ambayo rais alikuwa ana launch nyumba hizi, kisha baadaye tutakuwa tunasonga kusonga. Kisha basi tukitoka hapa Kenya, nataka tuvuke kidogo border. Hatutaki kwenda Uganda wala Burundi, Bujumbura wapi. Tufike tu hapa hapa kwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu.
Ushanukua ama ushadukuliwa?
Mama yetu Samia Suluhu ambaye ni rais wa Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua kama unaongea mambo ya kule lazima Kiswahili chako kiende vile venye kaka namna gani.
Ni cha mkaka na mdada. Samahani.
Basi yalijiri ya kujiri. Tundu Lissu baada ya kukosea ile serikali ya Tanzania kwamba kuna makosa ya uhaini ambayo anaambatanishwa nayo. Basi serikali ya Tanzania imeweza kumchukulia hatua. Juzi Jumatatu akawa ni mwenye kufika Mahakamani. Wanaharakati wengi na wanasheria kutoka nchini Kenya waliweza kufika kule, lakini wakakuwa deported back to Kenya.
Mhm.
Nazungumzia Martha Karua,
Mhm.
aliyekuwa jaji mkuu humu nchini Willy Mutunga alizimwa pale uwanja wa ndege.
Mhm. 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 Mhm.
Wanaharakati akina Hanifa walizibwa, hawakuenda.
Mhm. Mhm.
Nataka tuangalie tu wewe kivyako, wewe unaonaje hatua kama ile kufikia saa hii? Pia usisahau kwamba mwanaharakati jana Boniface Mwangi aliweza kupatikana hapa Ukunda baada ya kukua kule Tanzania na kukua confined somewhere, na ye mwenyewe ashazungumza kwamba kuna uhujuma fulani alikuwa anapata.
Mhm. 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 Mhm.
Sijui wewe unazungumziaje hatua hiyo, kabla tuende kwa msikilizaji pale.
Mhm. Hii story ama tuseme kwamba ni story ambazo zipo.
Si story, ni kitu legit. Story labda inaweza, unajua kuna story unaweza sikia ni ya jaba, lakini hii si story, ni real.
Ndo nakwambia sasa hizi, ndo nakwambia hizi story ambazo zinaendelea. Tusisahau ya kwamba hivi tunavyozungumza pia Mama Samia Suluhu, ama nikuregeshe tu hapo nyuma mpenzi mtazamaji, ya kwamba tusisahau kwamba Mama Samia Suluhu aliingia uongozini, sio kwamba alifanya nini, alipigiwa kura.
Ndio.
Ni sasa hapo napo pia tupelewe.
Ndio. Kwa hivyo unataka kusema kwamba amekalia kiti cha marehemu.
Aliingia hapo napo pia nisikili, hapo Mama Samia Suluhu amekalia kiti cha marehemu.
Amekalia kiti cha marehemu. Ndio.
Kwa hivyo hakuingia pale kama mwanasiasa, aliingia pale kama mtu tu wa kawaida, kama kiongozi wa kawaida. Na hivi sasa tunavyozungumza ama tunavyoona ni kwamba anaelekea katika masuala mazima ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hivyo yeye pia naye kurudi tena pale kama kukalia tena kile kiti, ni lazima apate nguvu za kisiasa. Hapo napo pia tusipasahau.
Asante.
Aliingia pale kama mtu wa kawaida, kama alikuwa ni naibu by the way, si ndio? Alikuwa ni naibu wa rais, lakini sasa lakini hakuwa just from nowhere.
Nani sawa sana na Kithure Kindiki sasa. Naam.
Kwa hivyo kwa hivi sasa kurudi tena pale mamlakani ni lazima akaweze kuwa mwanasiasa.
Asante.
Mhm.
Asante sana. Mimi nataka niseme hivi ama niweke wazi. Mwanzo tusikize hotuba ya Rais wa Samia Suluhu akiweza kuzungumza kuhusiana na kushurutisha wakazi ama wanaharakati na wanasheria kutoka nchini Kenya kurudi humu nchini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hajaweka wazi kwamba ni nchi gani ama ni watu kutoka wapi, lakini hii ilikuwa yetu.
Mhm. Mhm.
By the way, hii ilikuwa yetu. Tumsikize pale, lakini mimi napenda kusema hivi.
Mhm.
Kila nchi na sheria zake.
Mhm.
Freedom yenye tunaenjoy pale ni tofauti na kule.
Ni tofauti. Eh.
Hapa kwetu ukivuta bangi ni hatia na unaweza kufunguliwa mashtaka.
Eh. Eh.
Pale Tanzania kidogo unaweza piga mbili tatu na ukawa uko sawa.
Eh. Na eh.
Usitamani kuishi huko, najua tafadhali labda unafikiria kwenda huko.
Eh. Lakini mimi najua mambo yako ni ya Sumbawanga.
Kule Kenya, kule Tanzania,
Mambo yako ni ya Sumbawanga, na tena ukienda unaenda na uteo.
huku Kenya ukiamua kuchonga mgokaa, unachonga usiku kucha bila wasiwasi, miraa nini.
Eh. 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 Mhm. Mhm.
Kule Tanzania ukijaribu tu, ukijaribu mahakama ama wanapolisi, maaskari jeshi wanakuchukulia hatua za kisheria.
Mhm. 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 Alafu nikuja nikasikia kwamba eti wanajeshi ama polisi wa TZ kule ama ndugu zetu kama pengine wanakushika, kuna vile wanasema kwamba samahani ama ni twende twende tu.
Samahani kaka, unashutumiwa kwa kosa la ubakaji.
Eh.
Naomba nikupeleke mahakamani siku ya Jumatatu.
Eh.
Kwa hivyo nasema kwamba kila nchi na sheria zake na kuna kila mmoja aweze kubenefit kutoka kwa nchi yake tukufu.
Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Sasa hivi kuna vita vingi sana ambavyo vinaendelea mitandaoni.
Mhm.
Sasa vimebaki ni vya mitandaoni.
Mhm.
Watu hapa na pale wanachukuliwa hatua, video zinatengenezwa kukashifu Tanzania na video zingine pia hazipendezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naona pia watu wengi sana wanaendelea kutoa hatua zao, lakini nataka niseme hivi, tafadhali tulinde katiba ya nchi yetu, na chenye tunaenjoy hapa sawa sana cha Tanzania, sawa sawa.
Mhm. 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 Labda pengine nikuregeshe nyuma. Unakumbuka kuna wakati Mama Samia alifanya ziara akaja nchini Kenya?
Ndio, ndio.
Unakumbuka?
Na alipokelewa vyema.
Maswala na alipokelewa vizuri, na ile maswala yote ambayo walikuja wakazungumza na president hayakuangaziwa rasmi.
Naam. Waliweka kidole.
Waliweka kidole pale, hatuwezi kujua kwamba kile kidole ambacho ama ile signet ambayo waliweka ni ya nini. You never know bro, kumbe yakawa ni yale maswala ya kisiasa ya kwamba itafikia wakati fulani mimi nitafanya 1 2 3 na wewe naomba ukaweze kunipatia ama ukaweze kunipiga jeki na upande wa pili pale.
Basi. Asante.
Mhm.
Basi nataka tuingie hapa mjini Mombasa.
Mhm.
Mjini Mombasa kwetu ama kaunti zetu za pwani.
Mhm. Mhm.
Weather unavyoona kuna msimu wa mvua.
001. Aha. Mhm.
Unafikiria kaunti za Mombasa ama za pwani zimejipanga vipi na masuala mazima haya ya mafuriko ama mvua nyingi?
Mhm.
Unaonaje?
Kulingana na vile ninavyoona, Kaunti ya Mombasa bado kuna kibarua kigumu sana ama kuna kibarua kikubwa sana.
Imejiandaa? Ndio.
Abdulswamad Sharif Nassir ambaye ndio gavana wa kaunti ile anatakana akaweze kujizatiti zaidi, kwa sababu tukiona kwamba kamvua tu kadogo kakinyesha kaunti ya Mombasa tunaona ni mafuriko. Mimi mwenyewe binafsi hapa niliweza kupiga simu kama mwanahabari, kuna maeneo mengi sana ambayo yaliharibika sana ama yalivurugika sana kwa sababu ya hii mvua ambayo inaendelea kunyesha. Nafikiri ni wiki moja ambayo imepita kwa hivi sasa. Kwa hivyo kuna kazi sana ama kuna kibarua kinatakana kiweze kufanyika katika kaunti ya Mombasa.
Nikushukuru sana. Labda wito wako wa mwisho kabla nitamatishe kipindi hiki cha Kapu la Siasa. Naam, labda wito wako wa mwisho wa kisiasa unaoongelea.
Wito wangu wa kisiasa ama neno langu ambalo nitaweza kulizungumza mtazamaji kwamba hivi sasa tunavyozungumza, nimesema kwamba mimi naitwa kijana mtanashati, lakini pia vile vile wanapenda sana kuzungumza ukweli wa mambo, na mimi tu ningependa tu kuambia kwamba siku zote ukiona ndovu wanapigana, na wewe kama ukiona kwamba sio ndovu bali ni sungura, wewe kaa kando tu, kwa sababu vita vya ndovu na ndovu, wache tu ndovu wenyewe wapigane, lakini sungura kaa kando.
Asante sana. Mimi naenda kusema hivi. Katika serikali tukufu ya Kenya kuna mengi sana ambayo yanajiri. Nikusihi wewe mtazamaji ambaye ni mwananchi na mzalendo wa kawaida, tafadhali tumia sheria ambazo unazijua na zile ambazo huzijui, tafuta research, fanya research, fuata sheria, kwa sababu huku nje makosa yanafanyika na tunavyoadhibiwa ni kivyengine kando na sheria. Usisahau kwamba watu wengi wanatekwa nyara, wanachukuliwa adabu ambayo sizo za kawaida. Lakini tutafanyaje na wewe kunasemekana kwamba umefanya makosa? Ili kuwa salama ama kuwa mahali sahihi, fata sheria. Mimi nataka nikifunge hapa kikapu cha siasa hadi next week, ama wiki ijayo tutakuwa tunakupatia tena yale yote ambayo yanajiri wiki ijayo. Niite Rajab Waziri siku zote.
Upande wangu mimi naitwa Harrison Kazungu, kipenda kijana mtanashati asiyependa ugomvi na mtu. Na kama pengine ilikuwa ni umepata kama pengine kuna utamu, bila shaka endelea kutufuatilizia, na tunasema kwamba hiki kilikuwa ni kionjo tu, lakini juma linalokuja tunakupangia mengi zaidi.